Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari inayokujia kila siku kuanzia saa 1 kamili hadi saa 2 kamili usiku. Hapa utakuwa na mimi Abdallah Shabani Kika nikikuletea habari zote za kitaifa pamoja na za kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Wafanyabiashara wa soko la Matopeni kata ya Mwembesongo mkoani Morogoro wamelalamika juu ya kujaa kwa mifereji ya maji taka pamoja na baadhi ya chemba za kusafirisha uchafu katika soko hilo na hivyo kuleta adha kwa wafanyabiashara hao. Tuungane naye Shadia Kumeja kwa taarifa zaidi.
Hali hiyo imebainika baada ya Saga TV kutembelea soko la Matopeni lililopo kata ya Mwembesongo na kujionea adha hiyo. Wakizungumza na Saga TV, wafanyabiashara wa soko la Mwembesongo wameelezea changamoto wanazokumbana nazo.
Athari ni kubwa, na athari yenyewe ni mitaro kama hii ya maji taka. Kwa mfano kama ile pale, ile chemba ya pale, mara nyingi huwa wanakuja wanazibua, lakini wakizibua tu wakiondoka huku nyuma, ila hali inarudi vile vile pale, kwa sababu pale ile chemba ile pale ni pakia pembeni, walitakiwa wafanyaje? Wabadilishe mfumo wao ubadilishwe, kwa sababu kama hapa kuna watoto wanacheza, wanaingiza mikono humo kwenye maji, kwa hiyo ni hatari kwa watoto.
Kuna chemba zingine mpaka saizi yani bado zinatoa maji si salama. Alafu ukija kuangalia kuna watoto wadogo wanaenda shule, kuna watoto wengine wanatuma sokoni, kwa maana yake kiafya na kwa sio sahihi. Ukija kuzungumzia masuala ya kipindupindu, mwezi hapa, mwezi jana ulioisha hapa, Sabasaba wagonjwa walikuwa kibao wamejazana huko wote wa kipindupindu, na ukija kuangalia chanzo ni nini, sio tu kwamba labda tuseme ni uchafu, hapana, lakini ukija kuangalia chanzo ni mazingira.
Aidha, mmoja wa wananchi anayeishi karibu na eneo hilo ametoa ushauri wake nini kifanyike ili kuondoa adha hiyo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko hilo Bwana Isa Hakim amekiri kuwepo kwa adha hiyo na kuiomba serikali kutatua changamoto ili kuwawezesha wafanyabiashara kuendelea na majukumu yao.
Huwa tunakwenda manispaa na kuweza kuwaeleza kwamba miundombinu yao iko vibaya, na hiyo miundombinu inapokuwa vibaya, wanayoathirika ni watu wa sokoni. Maji yakidunda pale pale darajani yanakuja sokoni na yanaingia mpaka kwenye vibanda vya soko, na yanapoingia kwenye vibanda vya soko, ina maana na biashara nyingine zote hazifanyiki, na biashara hazifanyiki, lakini mtu huyo huyo anatakiwa alipe ushuru na analipa ushuru kama kawaida, lakini hafikiriwi na serikali. Hivyo kwa maneno yangu mimi natamka kwamba serikali naomba iwe makini sana kwenye jambo la miundombinu.
Nikiripoti kutoka soko la Matopeni, kata Mwembesongo, manispaa ya Morogoro, Shadia Mohamed wa Saga TV.